Wakati vuguvugu la Danguro, yani Next Level kugeuzwa kuwa Danguro, hizi ni za chini chini aka vuguvugu, zinaendelea kwamba Next Level imekuwa ni studio ambayo sasa hivi kunaandaliwa ma house party nini, ambapo wanakuja pisikali pale warembo kibao, halafu mambo mengine ya ajabu yana happen humo ndani. Sasa unaambiwa bwana, ma ex girlfriend wa Rayvanny wameamua sasa kushindana ama kuingia katika mchuano mkali sana ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anabaki juu, kila mmoja anabaki kwenye ramani. Na hii tumeshazoea kuona hapo siku za nyuma baina ya mastaa kadhaa waliokuwa wakijaribu kushindana kwa maphotoshoot na nini, lakini sasa hivi tunaona wamekuwa wakubwa na hizi mambo wameacha. Lakini kwa upande wa Fahyma pamoja na Paula imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu tunaona sasa hivi ndani ya hii wiki bwana, mashindano yamekuwa ni mengi kweli kweli. Fahyma alianza kuposti picha kwa ajili ya birthday yake na akawa anaandika pale captions kwamba birthday loading. Of course ikafika siku ya birthday, I think, sijui imefika ama bado, lakini anaendelea kupost picha za pre-birthday na yuko photoshoot, anapiga picha, anaposti clips za video. Lakini pia siku moja baada ya Fahyma kuweza kuposti hizo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, Paula naye akaona napitwaje sasa, akaamua na yeye kwenda na kupiga picha. Lakini the big issue ni kwamba hizi picha ambazo wamekuwa wakizipiga for real zinavuka mipaka sasa, kwa sababu Fahyma ameamua kupiga picha ambayo inaonyesha kuanzia kinena chake mpaka unyayo, yani kuanzia kwenye kinena mpaka kwenye unyayo unaweza ukapata kupaona, yani kwa maana hiyo anapiga picha za uchi. Sasa Paula katika kuhakikisha anarusha mashambulizi ya majibu kwa Fahyma, na yeye pia ameamua kwenda na kuacha makalio yake wazi kwenye picha ambazo amekwenda kufanya photoshoot, na kwa bahati mbaya sana aliyemueditia amemueditia ndivyo sivyo, so ukizoom pale unaweza ukaona vitu vya ajabu sana. So hii kitu naona kidogo imekaa kitoto, lakini ndo hivyo tena, ndo ma celebrity wetu, tutafanyaje? Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia hivyo hivyo na kuangalia, lakini mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ni ya kitoto sana. So target za hawa wadada wawili nafikiri nyinyi wenyewe mtakuwa mnaelewa kwamba Chui bwana ndo baba lao. Kwa hiyo kila mmoja anafanya, anajitahidi kwa nafasi yake kuweza kuhakikisha anajaribu kumvutia ama anajaribu kutaka kumrudisha Chui kwa namna moja ama nyingine, lakini naona Chui design kama anawafungia vyoo hivi. Na mbaya zaidi ni hii taarifa ya kwamba anaingia na wanawake wengi katika house party ambayo inaandaliwa hapo Next Level, na mambo ya ajabu ajabu yanaendelea humo, na Rayvanny unaambiwa aliweza kutoka na mwanamke mwingine tena katika hiyo house party. So hii inamaanisha kwamba Vanny Boy bado ana mambo mengi, na hawa wawili huku bado wanahangaika kuweza kupigania penzi la Vanny Boy, wakati kumbe Vanny Boy mwenyewe hana habari kabisa na wote wawili, na wenyewe wamekaa tu hawajitambui, hawaelewi. Pengine huenda ukawa ni utoto unawasumbua, kwa sababu sasa hivi Fahyma ana miaka chini ya 24 I think, lakini Paula ndio anaelekea miaka 20. Sijajua atatimiza mwezi gani, lakini anaelekea miaka 20. So ni bado watoto wadogo sana, vitu vingi sana bado hawajavi experience, pengine wanahitaji muda zaidi wa kuweza kuhakikisha wanapitia pitia vitu vingi vingi vya dunia, ili wakisha kuja kuzeeka huko mbele wasije kuja kusumbua watu, kwa sababu unaambiwa bora uweze kupitia kila nyanja, kila ngazi, kila hatua huku utotoni, ili ukisha kuja kuzeeka sasa usije kufanya mambo ya kitoto. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna watu wengine wazee, watu wazima, lakini bado anafanya vitu vya ajabu ambavyo ni vya kufanya mtoto wa miaka 17, 18, yani teenagers. Lakini kuna watu wako katika kabisa adulthood lakini wana act kama watoto. Unakuta mtu ana miaka 40 lakini bado anapiga picha na swimming costumes. Ukiuliza nini, ni uzungu, lakini Kiafrika sisi hatuiti uzungu, tunaita kama sio udangaji basi ni utoto uliopitiliza. Yani umeshindwa kutumia hata akili yako basi ile ya kuzaliwa kama ya darasani huna, kuweza kujianika hivyo, halafu una miaka 40 halafu uko single, yani uko single pair kabisa, halafu bado unaendelea kujipiga mapicha ya uchi, halafu bado unataka kuolewa. Hivi nani ataoa mwanamke mwenye uchi wa public, mwenye uchi wa umma? Nani anayetaka kuoa mwanamke wa design hiyo? So mwisho wa siku watu wanashindwa kuelewa kwamba umri wa kufanya hayo mambo pengine umeshapita, na pengine hata kwa hao watoto sidhani kama ni sahihi sana. Lakini mtu miaka 40, mfano mzuri Zari the Boss Lady, anapiga picha za namna hiyo, alafu ana watoto wakubwa, yani ana watoto ambao wameshavuka umri wa utoto, sasa hivi na wenyewe wanaweza wakazaa watoto, alafu wanaona mama wao amepiga picha makalio yako nje, then Sijui ina maana watoto watazumi yale makalio ama vipi? Yani sielewi for real, lakini kiukweli kabisa inakata, na kama mzazi sioni kama kuna sababu yoyote ya kutafuta ustaa kwa nguvu kiasi hiko, pengine labda ya, lakini pia ni sawa kwa sababu Zari utotoni sidhani kama kulikuwa na hivi vitu vya kisasa ambavyo sasa hivi anavifanya. Kwa hivyo ndo maana kwa kuwa hajavipitia ameamua kuja kuvifanya uzeeni, na ndio maana tunaona okay, sawa, Paula na Fahyma wako katika umri wao, acha wafanye, lakini madhara yake watakuja kuyaona pia mbeleni. Of course kwa watu wazima tunaona madhara yake ndio hivyo tena, watoto wako wakubwa wanakuona uko uchi, kitu ambacho si kizuri. Lakini kwa upande wa Fahyma na Paula kwa umri wao ule, ni watoto ambao bado wanahitaji vitu vingi sana katika maisha yao. Sasa kama CV zao ndio hizi za kukaa uchi mitandaoni, sijui ni nani atakayekuja kuwaamini katika akili zao na kufanya nao deals ambazo maybe zinaweza kuwa deals za hela nyingi ama deals za ukubwa fulani hivi. Maana mtu kishaanza kujiweka uchi tena kwenye mtandao ni sawa na unatembea uchi, na sisi tunavyojua ni kwamba vichaa ndio ambao wanatembea uchi. Sasa nani atataka kufanya deal na kichaa? Hakuna mtu ambaye atataka kufanya deal na mtu ambaye akili zake haziko sawa. So huenda kawa wanajikosesha vitu vingi vikubwa hapo mbeleni, na huenda ikawa wanajikosesha watu wa kuwaoa pia baadaye waje wakae kama mama zao. Paula mama yake ni single mama huyo hapo ambaye amevishwa pete akiwa bado ametoka kwenye ndoa, hajapatiwa talaka, lakini tayari amevishwa pete ya uchumba. Sijui nani amemdanganya kwamba ndoa yake inaweza ikafanyika endapo yule mwanaume wake wa kwanza hatakuja kufanya vurugu maybe. Lakini kwa upande wa kina Zari, kina nani, wote tunawaona wako single jamani. Yaani hebu tuangalie, twendeni na mifano. Hebu ni mama gani ambaye anajiheshimu alafu hana ndoa labda, alafu kuna mama gani ambaye anavaga ma swimsuit haya na yuko kwenye ndoa yenye amani? Mimi sioni bado. Ya, sijaona bado ni mama gani. Yani tuangalie hapa kibongo bongo kuna star gani? Kwa sababu hata tukisema Marekani na wenyewe pia wanaachana, wanarudiana miaka 5, 6, 10 wanaachana. Lakini wale ni tamaduni zao na ni vitu vya kawaida. Lakini sisi kwa tamaduni zetu unatafsirika tofauti, na uzungu ukizidi bora uende Marekani ukaishi huko kwa wazungu ili muweze kwenda pamoja. Lakini kama unataka kuishi hapa Bongo, basi ni heri ukafuatana na tamaduni za hapa. Maana sidhani kama ni sheria, lakini ni tamaduni za hapa kwetu ambazo zinakuweka katika position fulani hivi, na utakapovua nguo utakuwa kwenye position nyingine. So kuamua ni kuchagua, ni wewe mwenyewe utaamua tu ukae katika fungu hili ama ukae katika fungu hili. Mimi sina la ziada na nikutakia wakati mwema, lakini niendelee kukukumbusha wewe mpenzi wa filamu kuendelea kuhakikisha kupita katika peji zetu za filamu, Bongo Movie Nyarugusu, ambapo huko tunakuwekea movie zote za kibongo zinazoendelea kufanya vizuri, story kali ambapo unaweza ukaangalia wewe na familia yako. Ni story ambazo hazina mang'amung'amu kusema kwamba labda unaweza ukaangalia baadaye utafute remote iliko upeleke mbele. No, ni story zenye heshima bwana. Mimi sina la ziada, bye bye.